Majina naitwa Habib Saidi Mwinori, ni mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Singida. Ndugu wananchi wa mkoa wa Singida, napenda kuchukua fursa hii kwa ajili ya kuhamasisha kwamba kama mkoa wa Singida tunatarajia kuwa na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio ama ugonjwa wa kupooza. Ifahamike kwamba ugonjwa huu unaenezwa na virusi vya polio ambavyo vinaweza kupelekea mtoto wetu, unaweza kumpata mtu yeyote ugonjwa huu, lakini hasa hasa ambao kwenye hatari zaidi ya kuambukiza ugonjwa huu ni watoto wenye umri chini ya miaka 5, kimaanisha watoto wenye umri wa miezi 0 mpaka miezi 59 ama chini ya miaka 5. Kama nchi, kutokana na mlipuko wa ugonjwa huu wa polio ama ugonjwa wa kupooza ambao ulionekana mara ya kwanza katika nchi ya Malawi, mji mkuu wa Lilongwe, ulipelekea kama nchi Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni kutoa chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5. Awamu ya kwanza ilifanyika mwezi wa pili katika mikoa minne, ikimaanisha mkoa wa Mbeya, Ruvuma, Songwe na Njombe. Lakini awamu ya pili ilifanyika katika mikoa yote nchini, ikimaanisha mikoa 31 ya bara na Zanzibar. Na katika mkoa wetu wa Singida tulifanikiwa, tulikuwa tumepewa kuchanja watoto 290,000 kwa awamu ya pili, lakini tulifanikiwa kuchanja watoto 363,315. Hii ni kuonesha ni mwitikio mkubwa sana, sawa na 125%. Hii kwanza naweza kwa kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Singida, wakina mama, wakina baba, kwa kuhakikisha watoto wetu walipatiwa kinga kamili ya kuwakinga dhidi ya virusi hatari vinavyosababisha ugonjwa wa kupooza ama virusi vya polio. Lakini kiutaratibu kama kimatibabu kwamba ili watoto wetu kuwakinga zaidi inabidi tuweze kutoa chanjo hizi kwa awamu 4. Kwa hiyo awamu ya kwanza ilifanyika katika mikoa minne, awamu ya pili imefanyika mikoa yote ikiwemo Singida, tulishiriki vizuri. Lakini awamu ya tatu tunatarajia kuifanya tarehe 1 ama tarehe 1 hadi tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kimaanisha kuanzia siku ya Alhamis ambayo itakuwa ni tarehe 1 tutaanza kampeni hii ya kutoa chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio kwa watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5. Ndugu wananchi, lengo la kufanya uhamasishaji huu kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watoto ambao tunatarajia kuwachanja watoto 363,315 katika mkoa wa Singida kwenye halmashauri zote 7 za mkoa wa Singida. Na walengwa ni wale watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Naomba nikumbuke na nieleweke vizuri kwamba wale watoto ambao walipata chanjo awamu ya pili na wale ambao hatukufanikiwa kuwafikia kufuatana na muda kwamba walikuwa ni mfupi, ni kwamba wote wanastahili kupata chanjo hizi za matone dhidi ya virusi vya polio. Na kumbuka ugonjwa huu ni hatari kwa sababu unaweza kupelekea watoto kupata ulemavu wa ghafla. Na kumbuka kwamba ugonjwa huu kwanza hauna tiba, ila tiba pekee tulionayo kama wataalamu wa afya na ndani ya nchi ni chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio. Chanjo hizi kwanza, ndugu wananchi, zinatolewa bure, lakini pia ni salama. Kwa hiyo hakikisha mwanao anapata haki yake ya msingi ya kupata chanjo hii ya matone popote pale alipo. Na utaratibu utakaotumika ni kama tuliofanya katika awamu ya pili. Chanjo hii itatolewa kwenye vituo vyote vya kutoa huduma za afya, lakini pia na itatolewa kwa makazi yetu kwenye nyumba kwa nyumba na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ambaye atapata fursa ya kuweza kufika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, mtoto wake atapatiwa chanjo ya matone bure. Lakini yule ambaye kufuatana na shughuli mbalimbali hataweza kufika ama kituo kitakuwa mbali zaidi, tunao wataalamu wetu kama mkoa, tunazo timu 827 ambazo katika timu hizo kuna wachanjaji, kuna watunza kumbukumbu pamoja na wahamasishaji. Na wahamasishaji wetu watakuwa ni wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na mabalozi ambao ndio watakao kuwa wanatuhamasisha kwenye majumba yetu ili kuhakikisha kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4, hizi siku 4 uzitumie vizuri, ndugu mwananchi wa mkoa wa Singida, kuhakikisha mwanao umempatia haki yake ya msingi ya kupata chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio. Kwani kutokufanya hivyo utakuwa unamnyima haki yake na utakuwa hujamfanyia kitu kizuri, kwa sababu matone haya pekee ndio ataokoa afya ya mtoto wako, lakini pia ataiweka nchi yetu kuwa salama dhidi ya ugonjwa huu wa mlipuko ambao unaenezwa kwa kula ama kunywa kitu ambacho kimechafuliwa na virusi vya polio. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hatuko salama kama watoto wetu tutakuwa tujapatia kinga. Na kwenye hiyo awamu ya tatu ambayo itafanyika tarehe 1 hadi tarehe 4 mwezi wa 9, tutafanya tena awamu ya 4 ambayo tutawatajia kwamba ni mwezi gani tutafanya, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapokuwa wanacheza, wako kwenye mashule, wako kwenye makundi mbalimbali ya watoto wenye umri huo, wanakuwa wako salama dhidi ya virusi hivi hatari vinavyosababisha ugonjwa wa kupooza viungo mbalimbali katika miili yao. Kwa hivyo, ndugu wananchi, tukumbuke kwamba kwa wale ambao watoto wao hawakupata chanjo awamu ya pili, kama mkoa tumeshasambaza chanjo za polio Dhidi ya virusi vya polio dozi 350,000 katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na katika halmashauri zote. Kwa hiyo hatuna upungufu wa chanjo katika mkoa wetu wa Singida. Tutahakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata chanjo, lakini vifaa vyote vitendea kazi tumeshafika kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Hizo timu zitakuwa zinafika kwenye majumba yetu, lakini na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe ni kuhakikisha kwamba mwanao aliyepata chanjo awamu ya pili na yule aliyokosa wote wana haki sawa ya kupata chanjo hii. Kwa hiyo usio kasema mwanangu alipata chanjo awamu ya pili basi awamu hii haruhusiwi kupata. Hapana. Hata kama amepata chanjo zile za kawaida za vituoni za mwezi wa pili labda au mwezi wa tatu kwake au mwezi wa kwanza au baada ya kuzaliwa, bado hii chanjo hii ya kampeni anaruhusiwa kupata kwa sababu ni haki yake na muongezea kinga kamili ya kupambana na virusi hivi hatari ambavyo kwamba tunahakikisha kwamba watoto wanapatia kinga na wanakuwa wako salama kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao za hapo baadaye. Tunataraji watoto wetu hawa ndio watakuwa viongozi wa hapo baadaye. Tunatarajia watakuwa wa madaktari, watakuwa marais, wanaweza kawa wabunge, wakawa wauguzi, wakawa walimu, wakawa maengineer, wakawa wanahabari. Hawa bila kuwekea kinga, kwa kinga dhidi ya virusi vya polio ni kwamba tutakuwa hatujawatimizia ndoto zao ambazo wanatarajia kuzifikia hapo baadaye. Kwa hiyo mimi kama mratibu wa huduma za afya ndani ya mkoa wa Singida nawahamasisha na kuwaomba ndugu wazazi, wakina mama, wakina baba, hakikisha mwanao anapatiwa chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio ambayo inaweza kapelekea mtoto kupata ugonjwa wa kupooza na hatimaye inaweza kapelekea mpaka kifo. Na mkumbuke ndugu wananchi wa mkoa wa Singida kwamba chanjo hii ni salama, lakini pia inatolewa bure. Na ugonjwa huu wa polio au kupooza, ikumbuke kwamba hakuna tiba mpaka hivi sasa duniani, ila tiba pekee ni chanjo ya matone dhidi ya virusi vya polio. Naomba na kuwasisitiza sana sana kwamba tutakapokutana na timu zetu ambazo zinatoa huduma zimeshafundishwa, zinakuja kupatia chanjo, watakuwa wanatembea kwa kutumia mikoba ya kubebea chanjo. Hakikisha mwanao anapata haki yake na anawekewa alama kwenye kidole chake za kumtofautisha na mtoto ambaye hajapatiwa chanjo, ili asije akapewa chanjo mara mbili. Kwa hiyo hakikisha mwanao akishapata chanjo ni haki yake kuwekewa alama kwenye kidole chake cha kushoto cha mwisho ili kumtofautisha na mtoto ambaye hajapata chanjo. Na walengwa, nasisitiza walengwa wa kampeni hii au kwenye chanjo hii ya matone dhidi ya virusi vya polio ni watoto wenye umri wa miezi 0 mpaka miezi 59 ama watoto wenye umri chini ya miaka 5. Ewe mwananchi wa mkoa wa Singida, hakikisha mwanao anapatiwa chanjo, kwani chanjo hii ni salama na inatolewa bure. Asanteni sana.